Nielezee kidogo yaliyotokea Uingereza jana usiku wa kuamkia jana kwa Mtanzania mwenzetu Hassan Mwakinyo wa Tanga kwa ushindi mnono aliyoupata usiku huko Birmingham, Uingereza, mchakaza mwanamasumbwi nyota wa Uingereza Sam Eggington katika raundi ya pili tu kati ya raundi 10. Na kabla ya pambano hilo kufanyika, bondia wa Uingereza, Mheshimiwa Spika, alikuwa bondia namba 8 kwa ubora duniani kati ya mabondia 1852, wakati Hassan alikuwa ni bondia wa 174. Na sasa hivi kutokana na matokeo haya Hassan ni wa 16 duniani, ni bondia bora wa kwanza barani Afrika na bondia wa kwanza Tanzania.
Pamoja na sifa nyingi Mheshimiwa Waziri alizomimina kwa bondia Hassan Mwakinyo, lakini kama ulivyosema Mheshimiwa Spika ni kwamba hajulikani na kwamba hata nchi ilikuwa haijui kama anapigana mpaka jana usiku baada ya kutoka matokeo.
Hata Mbunge wa Tanga alikuwa hana habari.
Lakini pia Naam?
Nakubali neno lako, hata mbunge wa Tanga hakujua, maana hakupongeza.
Sasa Lakini hata hivyo pia katika kombe la dunia mchezaji mwingine kutoka Tanga alijitokeza akachezea timu ya Denmark, tukabaki tunauma vidole tu wakati hatukujua kwamba mchezaji yule yupo na anaweza kusaidia Tanzania.
Endelea mheshimiwa.
Je, Mheshimiwa Waziri, haoni sasa kuna haja ya kuwa na kanzi data endelevu ili kufuatilia vipaji vya watoto wetu wanaozaliwa nje ili kuwashawishi kuja kuchezea Tanzania katika timu mbalimbali? Kanzi data endelevu.
Naomba tu nimtaarifu Mheshimiwa Ali Saleh kwamba mwanamasumbwi Mwakinyo sisi katika tasnia ya michezo tulikuwa tunamfahamu kabla ya ushindi wake mkubwa. Alikuwa bingwa wa WBA bara la Afrika. Sasa mtu bingwa wa Afrika usipomjua sasa ni wewe, lakini sisi tulikuwa tunamtambua. La lingine Mheshimiwa, nimeeleza kwamba katika wanamasumbwi 1854 wa welterweight katika dunia alikuwa wa 174. Hapo pia sio padogo, ni pakubwa. Kwa hiyo tumpongeze tu kijana, na tunachukua hatua kwa kweli sasa hivi kuhakikisha kwamba vijana wetu wengi wanaofanya vizuri katika michezo duniani tunawatambua na tunaendeleza vipaji vyao. Na naomba nimwahakikishie tu Mheshimiwa Ali Saleh kwamba hatua hizo tumeshachukua, na utaona baada ya muda si mrefu kwamba tunawakusanya wote kuweza kuchangia maendeleo ya michezo hapa nchini.